Lakini sijasikia, na ndiyo maana niko pale pale, nashindwa kupiga hatua. Ee Bwana Yesu, fungua masikio yangu ya rohoni, nisikie sauti yako, nikusikie Mungu ukisema na mimi na maisha yangu. Ee Mungu, mitego ni mingi ya adui, ninachotaka nisikie sauti yako, maana umesema wazi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ile sura ya 28 mstari wa kwanza, umesema itakapokuwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Nami Mungu ninataka nisikie sauti yako. Fungua masikio yangu kwa jina la Yesu. Roho ya ukiziwi wa kiroho toka kwangu, niachie kwa jina la Yesu. Nipe kukusikia, nipe kulisikia neno lako, nipe kulisikia neno lako, nisikie Mungu ukisema na maisha yangu kwa jina la Yesu. Watoto wako wanataka wasikie toka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali hapa malaika zako wakasimame na kufungua fikra, akili na mawazo yao, wakasikie yale Mungu uliyoyaandaa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hayo masikio yaliyofungwa yakafunguke, funguka kwa jina la Yesu. Tazama mabinti wale wameonywa sana na wazazi wao, lakini hawasikii. Ni kwa sababu hawana masikio ya rohoni. Ee Bwana, wape masikio wafunguke kwa jina la Yesu, na kwa damu ya mwana-kondoo na kwa nguvu zako. Ee Mungu uliye mwema, wape kusikia sauti yako, wape kusikia sauti yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, wengi wanasikia habari ya Injili, wengi wanasikia habari ya kuja kwa mwana wa Adamu, lakini wamezibwa masikio. Ee Yesu, ee Yesu, fungua masikio yao, fungua masikio yao kwa jina la Yesu. Watoto wengine shuleni hawaelewi, mwalimu anafundisha, wanasikia lakini hawasikii. Ee Bwana, fungua masikio yao, fungua masikio yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu, siku ya leo wakapate kusikia kile ulichokikusudia kusema nao katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya. Na kama tunavyozidi kutangaziana kwamba endelea kuachilia maombi yako kwenye sanduku, tunaendelea kuiombea wiki za katikati. Mungu anatupa neema, tunaendelea kuombea Jumanne, Jumatano, Ijumaa. Tunapokanyaga kwenye malango haya, tunaendelea kuombea ili Mungu aachilie kile ambacho ni. Twende moja kwa moja kwenye somo. Somo linasema mavuno hutegemea mbegu. Mavuno hutegemea mbegu. Mavuno hutegemea mbegu, au mavuno ni matokeo ya mbegu ulizopanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wasioandika Bwana Yesu asifiwe. Wasio na dayari Bwana Yesu asifiwe. Sauti za unyonge. Mavuno hutegemea mbegu. Mavuno hutegemea mbegu. Au mavuno ni matokeo ya mbegu ulizozipanda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema eti nimepanda mahindi eka moja alafu unasema naenda kuvuna eka mbili. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Chochote apandacho mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunataka tuangalie mavuno hutegemea mbegu. Kwa kuvuna kwako kunategemea sana mbegu uliyoipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoangalia mavuno ni matokeo ya mbegu, au tukija namna hii tunasema mavuno ni matokeo ya sadaka uliyoiachia. Kwa Mungu anataka uvune sawa sawa na vile Ulivyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, mavuno ni matokeo ya mbegu. Mavuno unayoyapata leo, mavuno unayoendelea kuvuna ni matokeo ya mbegu uliyoipanda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipokuwa naomba habari ya siku ya leo, nikaona mioyo ya watu imesinzia sana kwenye habari ya kupanda mbegu. Imesinzia sana kwenye habari ya kupanda mbegu. Ya mavuno inategemea sana msingi wa maisha yako. Kwa nini? Kuna wakati mtu anapanda mbegu isiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda mbegu isiyostahili, na ndio maana unachokivuna sio kizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza akakupa kazi nzuri, ukapanda haba, ukapanda mbegu mbovu, unakuja kustaafu baadaye, unashangaa hauchoki kuuguza. Utauguza mama, utachoka. Utauguza mama, shangazi, utachoka. Ulipanda kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mbegu ulipanda kwa nani? Baadaye unaanza kuja kwa watumishi, nisaidie kuomba. Sasa wakati mwingine unakuta Roho anakuongoza ya kwamba mbegu uliyoipanda, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda roho ya ulevi utavuna ulevi. Ukipanda uzinzi utavuna uzinzi. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa mbegu uliyoipanda, vile ulivyopanda utavuna kwa vile ulivyopanda. Usitegemee kupanda padogo uvune pakubwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wengi tumekuwa tukipanda mbegu kimazoea, kwa sababu tu mchungaji amesema mtaa fulani mtaanzia 70,000, mtaa fulani mtaanzia 20,000, mtaa fulani mtaanzia 80,000. Lakini je, Roho Mtakatifu anasema nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anazungumza nini na wewe kwa habari ya kupanda mbegu? Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anasema nini na wewe kwa habari ya kupanda mbegu? Anazungumza na nini na wewe? Kwamba je, mbegu uliyoipanda ni sawa sawa? Baadaye usije ukaanza kulaumu, kwa sababu anasema baadaye utaanza kuvuna, usije ukaanza kulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadaye unakuwa ni mtu uko kazini unapokea rushwa. Baadaye watoto wako wanapita kwenye nyayo hizo hizo. Baadaye kwenye rushwa unatengeneza uizi, kwa sababu ndicho ulichokipanda wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ngoja tuangalie kidogo maandiko. Wagalatia 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Waraka kwa Wagalatia. Waraka kwa Wagalatia. Waraka kwa Wagalatia. Waraka kwa Wagalatia kuanzia mstari wa 6. Anasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waamini. Sasa msingi uko hapo. Anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sasa angalia, mkufunzi ni nani? Mkufunzi ni Yesu. Amshirikishe mwanafunzi, mwanafunzi ambaye anataka kufundisha. Leo ni Yesu amekuja kwako, anataka aseme na wewe kwa habari ya utoaji.
Kushirikisha. Yesu anataka akushirikishe ya kwamba unapotoa baraka, unapotoa sadaka lazima ubarikiwe. Unapotoa sadaka lazima upokee. Lakini wengi hatupokei baraka kwa sababu tumekuwa ni watu wa kutoa sadaka kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mkufunzi ambaye ni Yesu. Kwa tunasema kwamba Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda mbegu kwa uaminifu, kwa sababu hata unapopanda moyo na dhamiri yako inakusuta ya kwamba mbegu uliyoipanda sio. Ukifika mbinguni uende ukauliza ambao hawakutoa sadaka sawa sawa, hawakupanda mbegu sawa sawa, walichokutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukaende pale unamuuliza Anania, Anania ilikuwaje? Alikosa uaminifu kwa Mungu wa kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba unapotaka kutoa sadaka au unapotaka kupanda mbegu, Biblia inasema na umshirikishe mkufunzi. Kwa mkufunzi atamfundisha mwanafunzi namna ya kutoa. Lakini unasema nifuate mchungaji anachokisema. Ndio amesema mchungaji, amesema habari ya mavuno. Lakini wewe Roho Mtakatifu anasema umvunie nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unamvunia nini Mungu wako? Haleluya. Amekupa shamba, amekupa kazi. Sasa wangapi wamekosa kazi? Ni wangapi wamekosa kazi? Wewe una kazi. Sasa kama Mungu amekupa kazi, kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu? Kwa nini una masikio lakini hausikii? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna wengine wanawaza ibada iishe tu mapema. Nasema naye anatupigia kelele. Niende tu nyumbani. Mwingine anawaza season, mwingine anawaza kiporo cha jana, mwingine anawaza juisi, mwingine anawaza niende nikasutane na mtu fulani. Mwingine anawaza hapa nitoka niende moja kwa moja na daladala nikachukue mkopo, nikachukue kausha damu. Wengine wanawaza niende nikachukue deni langu mahali fulani. Hayupo kwenye ibada. Kahaba. Ushinde kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wengi tunakumbuka kupanda mbegu baada ya kuona tulichokivuna ni kichache. Sasa ulichokivuna too late. Too late. Too late. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapoachilia mbegu au anapoachilia sadaka, lazima hiyo sadaka iwe na sauti. Hiyo sadaka lazima izungumze. Ni wengi tunatoa sadaka lakini hatuoni matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu tanidai 500,000, natoa 500,000, 500,000 utanidai. Hadi Mungu akudai jamani, aliyekupa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu, ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili. Unapanda sadaka yako leo, umepanda kwa mwili, utavuna kwa mwili. Ukipanda kwa Roho Mtakatifu utavuna kwa Roho. Kwa wengi, kama umeandaa sadaka yako kimwili, badilisha. Haleluya. Badilisha mbegu yako, badilisha mbegu yako ili kutengeneza mazao baadaye. Badilisha mbegu, badilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Badilisha mbegu. Uliandaa kimwili, sema sasa nakaa katika roho, nimsikilize Roho. Watakuwa ni wabinafsi, wenye kujali ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu hapa kupanda sadaka, yeye peke yake aseme nimetoa milioni. Kwamba naona kaonekana sana kwa yeye mwenyewe. Mungu amekupa mshahara milioni 3. Kwenye mtaa wako unasema tunaanzia 70. Naona natoa 70. Na kuna wengine wanatoa 60 kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alafu anasema na mimi na safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni ni kujikana. Yesu anasema mtu Yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na aubebe msalaba. Tunahitaji sana kuelewa habari ya kutoa sadaka. Upandacho. Kuna mahali fulani kwenda kumwombea binti fulani, nikafika kwenye lile eneo na kuanza kuomba, Mungu akanisemesha, huyo alienda kwa waganga na alitoa sadaka. Ina maana alipanda kwa waganga. Nikamwambia, ulipanda sadaka kwa waganga na ulitoa mbuzi? Akasema ni kweli. Kwa inabidi ili kukombolewa lazima na utoe sadaka. Kwa kaniuliza, na mimi nitoe mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoa mbuzi, lakini moyo wako unampa nani? Na kwanza inatakiwa utoe kuzidi zaidi ya hiyo mbuzi. Usimlinganishe Mungu na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Usimlinganishe mtu na vitu vingine. Yule binti hakufanya vitu, na tatizo lilianza kwenye mguu kuuma. Nikamwambia toa sadaka. Wakajikuta na ndugu wakakaa, wakasema labda huyu mtumishi ana moja moja. Tukakaa wiki, nikasikia wameenda kumwangalia hospitali, wamempima kila aina ya ugonjwa, hawajaona ugonjwa, na wametumia shilingi